Tuanze na taarifa ya bei ya zao la mahindi kwenye maeneo yanayozalisha kwa wingi zao hilo inatajwa kuanguka, hali inayoleta hofu miongoni mwa wakulima na hata wafanyabiashara ambao wapo kwenye msimu wa kilimo, huku mahindi mengi ya msimu uliopita yakiwa hayajauzwa. Licha ya uwapo wa hofu hiyo kubwa miongoni mwa wafanyabiashara na hata wakulima wenyewe, waziri mwenye dhamana ya kilimo amesema bado kuna mikoa ambayo ina uhitaji mkubwa wa nafaka hiyo na hivyo watumie fursa hiyo ili wauze kwa bei ya juu. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Mikoa inayotajwa kuwa kinara wa kulima mahindi katika nchi ya Tanzania ni pamoja na Mbeya, Ruvuma, Morogoro, Iringa na Rukwa, ambayo inatambulika kama Big Five, na sasa bei ya zao hilo sokoni imeanguka. Wafanyabiashara wa mahindi katika mkoa wa Mbeya wenyewe wanalalama kumekuwa na anguko kubwa la nafaka hiyo katika soko.
Kwa saizi mahindi kwa kweli bei sio nzuri, wakulima sana wameumia sana kwa kuwa mahindi hayatoki nje. Kwa hiyo hata bei ya kujumulia kwa kweli sisi wenyewe wauzaji lakini naumiza sana wakulima. Maana mahindi yako ni mengi sana. Mengi mengi nchini, labda angetoka ndio ingekuwa afadhali, lakini kwa saizi kwa kweli bei sio nzuri. Maana kwao wakulima kwa gunia tunanunua shilingi 36 ambayo debe ni shilingi 6,600 na sisi tunauza shilingi 7,000, 7,500, sasa na 7,000.
Kwa kweli biashara mwaka huu ni ngumu kufuatana kwamba mipaka imefungwa tofauti na mwaka jana, hata mzunguko wa kibiashara haujakaa vizuri.
Mkoani Njombe, licha ya kuanguka kwa bei ya mahindi, lakini bado wafanyabiashara wanasema angalau bei si mbaya sana.
Hali halisi ya bei ya mahindi hapo nyuma ilikuwa nzuri kidogo, sawa. Tulikuwa tunanunua shilingi 6,500, sawa. Leo hii imeporomoka, tunanunua shilingi 5,500. Sawa. Sasa hili linatokana na hali halisi ya soko tunalouzia sisi.
Lakini kutokana na mtiririko wa ovyo wa mahindi Dar es Salaam, kwa kweli soko la mahindi kwa Njombe limekuwa si zuri. Kwa hiyo kwa upande wa mkulima imekuwa ni hatari, kwa sababu ninaamini hawezi tena kurudi shambani kulima kwa sababu bei ya mahindi imekuwa si nzuri.
Mahindi haya yanategemea zaidi soko la Dar es Salaam, ambapo kwa wingi hupokelewa soko la Tandale kunakopatikana kilio kikuu kutoka kwa wahusika.
Mahindi sasa hivi yanapatikana kwa wingi, ila kuna bei zinashuka kwa sasa hivi. Kwa sababu kama wingi sasa hivi mahindi kama sisi hapa tunauza jumla 700, kupatikana jua kwa bei tunazonunua jumla 586 ndio bei zake.
Mahindi yameshuka sana tu tofauti na mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa ni mkombozi wa mkulima. Mwaka huu ni muumizaji wa mkulima. Yaani mwaka huu mkulima anakufa. Yaani mkulima usala kusema kwamba kilimo kwanza hapa ni alipo. Kwa sababu kama sisi tutauza mahindi shilingi 700, maana yake tunatafuta shilingi 50. Je, kwa kutoka kwenye ghala la mkulima kijijini unategemea kauza mahindi shilingi ngapi?
Juma Dikwe ni mwenyekiti wa umoja wa wauza nafaka soko la Tandale, ambaye anakiri hali ya bei imeanguka huku wakulima wakiwa na mahindi mengi maghalani, hivyo anashauri nini cha kufanya?
Kwa sababu mkulima anatumia gharama kubwa katika uzalishaji, lakini ukiangalia kwamba namna ya upatikanaji wa soko wa mwaka huu kwa kweli haujaridhisha sana, kwa sababu sidhani kama itawapa moyo wakulima kuzalisha kwa wingi miaka ijayo kama tutaendelea na system hii.
Ushauri wako ni nini kama?
Ushauri wangu kwa serikali ni lazima wafanye tathmini katika kipindi hiki tunachokwenda katika mwaka 2018. Serikali ifanye tathmini kabla ya kuchukua maamuzi ya kuzuia mahindi kwenda nchi za nje.
Kilio hiki kinatufikisha kwa waziri wa kilimo Dr. Charles Tizeba, ambaye anawataka wale walio kwenye maeneo yaliyoelemewa kwa wingi wa mahindi kuuza katika mikoa yenye uhaba wa mahindi.
Maeneo bado nchini hapa ambako mahindi bei zake ziko juu ya wastani wa kitaifa wa kawaida kwenye maeneo yale. Kwa sababu mwezi kama Januari, wakati mavuno yamekuwa mazuri, vuli zilinyesha kwenye maeneo mengi ambayo kuna vuli, kwa hivyo mavuno ya kwanza yameanza kuingia sokoni. Haungetarajia bado bei ya debe moja la mahindi Mara au Mwanza liwe bado shilingi 12,000, elfu kumi na ngapi, kwa sababu kwa wastani huwa lina drop mpaka shilingi 8,000, 6,000. Kwa hivyo hivi ni viashiria kwamba bado kuna maeneo ndani ya nchi Soko halijafanya sawasawa kwa maana ya mazao kutembea kutoka sehemu moja ambako yako mengi kwenda sehemu nyingine, na kwa hivyo inasababisha huku bei zinakwenda chini sana na kwingine bei zinabaki juu kuliko wastani.
Bei ya zao la mahindi inataja kuanguka kipindi hiki ambacho ndicho cha kilimo, na hofu imekuwa ni kubwa kwa wakulima na hata wafanyabiashara kutokana na kuhisi hali huenda ikawa mbaya zaidi wakati wa mavuno yakishaanza kwenye mikoa inayozalisha zaidi mahindi hayo.